Ya taarifa hiyo ni kwamba Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewasihi wasimamizi wa shule kuzingatia kupunguza karo za shule na kuelekeza madai yao ya karo ya shule kwa wazazi, sio wanafunzi.
Hayo yakijiri ni kwamba baada ya mkuu wa shule ya upili ya Matiko kaunti ya Makueni kuwarudisha nyumbani wanafunzi waliokuwa wakidaiwa shilingi 1,000 za salio ya karo ya shule.
Magoha aliwaonya wakuu wa shule kutowarudisha wanafunzi nyumbani, akielezea kuwa anahusishwa tu na kuajiri walimu katika suala hilo.
Wakati akizindua madarasa ya CBC katika shule ya Mary Leakey Girls, Waziri Magoha alidokeza kwamba ujenzi wa awamu ya kwanza unakaribia kukamilika na kwamba kutakuwa na madarasa ya kutosha kwa wanafunzi wanaoelekea kuingia katika sekondari ya junior.
If you want to make extra money, don't make it from our children right now. Let me further also appeal to the rest of the good principals across the nation that we try to manage our children as our children. The situation is extremely difficult for everybody. The children have just come from a 2-week vacation which was not planned for. There is money that they paid, and I think it is totally unfair for you to send any child home. And we are going to bite on this one. The issue of the portal being open and people utilizing the portal to choose subjects is going on well. I also want to reassure the general public that government is made of human beings, and that if at any time the 30th of August becomes an issue, we shall be prepared to adjust it.